Na wewe huna fursa ya kwenda anakoishi anayekuambia choma. Wamejipa haki kuwa wao ndo wa kweli, wamejipa haki wao ndo wapenda Tanzania. Mpenda Tanzania gani anayeweza kuambia uichome Tanzania? Mnajua uraia wao. Kiswahili ndio kinawafanya mseme yao, kwa sababu wanaandika Kiswahili kwamba ni Watanzania. Wengine wamehifadhiwa mahali tu tunajua. Wengine juzi juzi tu walikuwa maskini wenzetu hivi wanaomba na vocha na hela na nauli. Sasa hivi wameshakuwa matajiri wa kutunza vijana wa kuandika mtandaoni. Wametoa wapi hizo fedha? Na yule aliyewapa ana maslahi gani na Tanzania? Yule aliyewapa atarejeshaje hizo fedha? Wote wale mkichoma zaidi nchi yenu, wao ndo wanalipwa zaidi. Wale wanaowalipa wana maslahi gani na Tanzania? Wanawatunza. Na yasema haya na waziri wa mambo ya nje akiwepo, wajue tunajua hiyo yote. Na mimi niwaambieni, niliwaambia mimi nimefuatilia siasa za Afrika kuanzia nchi zinapata uhuru, nimefuatilia hizo historia zao. Nchi zote zilizogundua rasilimali waliletewa uchonganishi wa aina hii zote. Wewe kafuatilia nchi zote zilizowahi kuwa na machafuko, sio nchi maskini maskini kwenye rasilimali zote, fuatilieni. Sasa Tanzania miaka yote imekuwa Tanzania ya amani. Eti miaka tunayogundua kwamba tunakuwa nchi miongoni mwa nchi 5-6 zenye gesi nyingi zaidi Afrika, nchi 5-6 zenye akiba nyingi ya chuma, nchi 5-6 zenye hifadhi nyingi zaidi ya makaa ya mawe, nchi 5-6 zenye hifadhi ya madini adhimu mengi zaidi duniani. Mambo ya uranium, mambo ya nickel, Kabanga tu pale ile deposit yake inaifanya Tanzania iwe moja ya nchi tajiri ya deposit za nickel, za uranium. Hivyo hivyo eti ndio muda wa Tanzania wanagawanyika. Na wanaopuliza zaidi hiyo filimbi hawako ndani ya nchi. Mmejua wanaongea na nani na nani? Mnajua wanatumwa na nani? Ni nani anayewalipa? Na mimi niwaambie, waliowatuma na waliotumwa, wale wanaomezea mate rasilimali za Tanzania, rasilimali za Tanzania zitalindwa kwa gharama isiyohesabika, zitalindwa kwa gharama yote yeyote. Watameza mate mpaka yataisha. Madini ya Tanzania, rasilimali za Tanzania, gesi ya Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania. Watameza mate yataisha. Na wale wanaowatumwa wawatume tu. Watanzania, amkeni. Hatupendi hivyo kama mnavyoambiwa kwamba mtu hayuko nchini, kakaa kule anatunzwa yeye na familia yake na ukoo wake, alafu unaambiwa huyo ndo anayekupenda na anakuelekeza pita hapa, pita hapa, ukachome na hapa, ukachome na hapa. Jambo la ajabu kabisa. Kaka yangu Profesa Kitila anakumbuka kule kwetu Unyirambani kule zamani kulikuwepo na tabia za kupiga watu. Sisi tulikuwa tunaonywa na wazazi wetu kwamba kama mmeenda zenu kuchunga, mwenzako akikwambia leo jioni twende tukapige wake zetu, kuwa makini. Ukifika yeye utakuwa unasikia mlio, kumbe anapiga ngozi ya ng'ombe. Wewe unavunja miguu na mikono wa kwako, kesho wao wanaamka wako shambani.
Anakuambiaje mtu choma nchi yako na yeye hayuko hapo, ya kwake hawagusi? Narudia tena, nawaomba vijana wa Tanzania, Mungu ametupa nchi nzuri, tuilinde. Hii nchi si mali ya vyama vya siasa, hii nchi sio mali ya serikali, hii ni mali ya Watanzania. Watanzania, nchi hii ni mali yetu na miundombinu yake yote hii. Narejea, hata ofisi ya serikali ya kijiji si mali ya serikali, ni dhamana tu, wanatumia dhamana ili Watanzania wakapate huduma. Hivyo hivyo pana kazi kubwa. Ukitaka kuona kinacholengwa ni rasilimali. Angalia maeneo yanayoguswa. Maeneo yanayoguswa ni maeneo sensitive ambayo binadamu wa kawaida hauwezi kuyagusa, ndio yanayoguswa. Unaanza kutengenezwa ugomvi unaohusisha dini zetu, unaohusisha imani zetu. Huyo mtu anaitakia mema nchi yetu. Ni familia gani ambayo utaikuta wao kwenye undugu wao wapo kwenye dini moja? Nani? Familia gani hiyo utakayoikuta iko hivyo? Tuna hata maaskofu wazazi wao wamezaliwa walikuwa Waislamu. Tuna mashehe wazazi wao walikuwa Wakristo. Utaigusa familia gani ambayo wao kwenye ukoo wao wako kwenye dini yao tu peke yao, wao kwenye undugu wao na jamaa na kila jamaa wako kwenye dini hiyo hiyo yao, lakini tunaletewa mpaka hivi. Nimejaribu hata kufuatilia baadhi ya maeneo kwa sababu ni mfano, itifaki izingatiwe tu. Nikaangalia hata mtangulizi wangu, nadhani yeye ni wa msikitini, mke wake wa kanisani. Nina rafiki yangu mmoja waziri hivi, yeye wa kanisani, mamake wa msikitini, yeye wa msikitini, mamake wa kanisani. Na niwaombe viongozi wetu wa dini, mna haki na tunaheshimu sana ushauri wenu. Epukeni kupelekwa kwenye maeneo ya kugonganisha. Ikitoka kwenu itaenda kwa waumini wenu, na ikifika huko hatutakuwa na nchi tena. Kaeni, mbona mna fursa nzuri huwa mnakaa. Kaeni, rudini kwenye huo utaratibu wa kukaa. Hata kama kuna eneo mna mitazamo tofauti, kaeni muimalize mitazamo. Tubakize nchi yetu ikiwa moja. Sisi serikali tunashughulikia maeneo yote yaliyokuwa na tofauti yanayoleta mianya kati ya serikali na taasisi, serikali na vikundi, serikali na vyama. Mheshimiwa Rais kwenye ofisi ya kazi ajira ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ameongeza na kitengo cha mahusiano kitafanya kazi hii. Hii inaonyesha ni namna gani Mheshimiwa Rais yuko concerned, anajali kuhakikisha Tanzania inabaki moja. Anaweka umuhimu kuendeleza umoja wa Watanzania. Limetokea tukio kubwa, ametoa msamaha. Ametoa msamaha kwa vijana ambao walishiriki bila kuwa wanajua kitu gani kinachoendelea. Kazi yetu sote wa Tanzania. Na hata sasa ametoa msamaha kwenye taasisi za kidini ambazo na zenyewe kulikuwa na msukosuko hapa na pale. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, natambua huko hapa. Baada ya hapa, fuatilia utaratibu mzuri, fanya utaratibu mzuri, ziandikie upya taasisi za kidini, miko yao, masharti yao ya uandikishaji yanafikia wapi, na zile ambazo zilikuwa na shida shida wape uangalizi wa miezi 6. Natambua ilikuwepo hii moja ya Ufufuo na Uzima, kaifungulie, ifungulie, wape masharti ya uangalizi ndani ya miezi 6. Ziandikie taasisi za kidini zote kuzikumbusha miko na mipaka ya ufanyaji kazi sawasawa na sheria na katiba ya nchi yetu na masharti ya taasisi na masharti ya usajili waliopewa. Na nendeni mkayaangalie upya masharti. Akikosea mmoja, utaratibu wa kufunga kote una madhara kwa wananchi wetu, kwa sababu ibada ni ushirika kati ya binadamu na Mungu, sio na askofu wake wala shehe wake. Ni ibada ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ndeni mkakiangalie vizuri hicho kipengele, ili akikosea shehe usiadhibiwe msikiti, na akikosea askofu wasiadhibiwe waumini wake, wasinyimwe waumini wake kufanya ibada, kufanya ushirika na Mungu wao. Mheshimiwa Rais anajali mahusiano ya nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.